Katika mambo makubwa ambayo watayapata wacha Mungu duniani ni Allah Azza wa Jalla amewapa bishara ya kuwakunjulia katika riziki. Kwanza, kabla tujasoma dalili ya maneno haya na maelezo, kwanza kuna tambihi ambayo muhimu Muislamu aifahamu. Tambihi yenyewe ni kwamba linapotumika tamko la riziki katika dini, katika sheria au nasi za kisheria za Uislamu, inatakiwa fahamu ya Muislamu iwe ni ufahamu wa sawa, kwa maana ya kwamba riziki katika nususi za sheria sio riziki ya mali peke yake au riziki ya chakula. Ufahamu wetu wa kilugha unatuambia kwamba riziki ni chakula. Mtu akwambia leo sijapata riziki, nenda kutafuta riziki, afanya bidii alete riziki nyumbani. Hii ni riziki kwa maana ya taam wa sharab, wa huwa sahih. Walakin katika ufahamu wa sheria hiyo peke yake sio riziki. Arrizq awsa min dhalik wa ashmal min dhalik, ni pana zaidi kuliko ufahamu huo. Leo ikiwa hujafahamu maana ya riziki katika sheria, basi fahamu ya kwamba tunaishi katika riziki kubwa sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa riziki zake ambazo humneemesha mwanadamu na si rahisi mwanadamu kutambua riziki hiyo ni riziki ya as-sihhatu wal afia. Siha na afya ulionayo ni riziki kubwa sana Allah Azza wa Jalla hutupa, lakini mwanadamu mara nyingi huwa haitambui. Sisi tabu yetu tuangalia riziki ya mali, tuangalia akaunti ziko imebakia pesa ngapi, M-Pesa imebakia pesa ngapi, na pato au chumo ulilopata limeingia kiasi gani. Sasa ufahamu wetu umefungika hapo, inakuwa Muislamu anapata tabu kuelewa kwamba Allah Azza wa Jalla vile vile umruzuku katika mambo mengi sana miongoni mwa neema zake katika maisha yake bila yeye kufahamu au kutambua. Kama tulivyotaja, siha na afya ni riziki, amani ni riziki na usalama, vile vile jina zuri na sifa nzuri alionayo Muislamu ni riziki Allah Azza wa Jalla humpa mja. Tabia nzuri vile vile ni riziki Allah Azza wa Jalla humpa mja. Utajo mzuri na kabul ya mtu kwa watu kadhalika ni riziki. Aina mbalimbali za riziki ambazo Allah Azza wa Jalla humjalia mja. Riziki katika nasi za kisheria sio chakula peke yake na kinywaji. Kuna waliopewa riziki ya chakula, waliopewa riziki ya mali, lakini katika upande wa siha na afya Allah kawabania, kawapa kidogo. Kampata mtu tajiri, milionea, tycoon mkubwa maarufu, lakini yupo katika hali ya tabu sana ya siha na afya, pengine anatembea na kibofu cha choo, hali yake haimruhusu kwamba anakwenda haja kukidhi haja zake kama wanadamu wenziwe. Vyakula vipo mbele yake, lakini hawezi kuvila. Mwingine ambaye amebaniwa katika riziki ya mali na chakula, anakula kwa furaha, anakula kwa raha kabisa, na huyo hawezi kulala, huyo hawezi kutembea, huyo hawezi kupumua, huyo hawezi kufanya hivi. Na kila mmoja Allah Azza wa Jalla akamkadiria kiwango ambacho yeye subhana kwa hikma yake na elimu amemjalia. Sasa riziki hii iwe itakavyokuwa, kawaida inakuja kwa kadiri maalum. Allah subhanahu wa ta'ala kila mja humkadiria riziki yake kwa kiwango maalum alichokitaka yeye subhanahu jalla jalalu, hakiongezeki. Na ametueleza kwenye Qur'ani hikma ya kwamba riziki Allah azza wa jalla haikunjui kwa kila mmoja ikawa ni pana, kwa sababu ingelikuwa ni hivyo mambo au nidhamu ya kidunia ingebadilika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaiteremsha riziki kwa maana ambayo tumeitaja, anaiteremsha kwa kiwango na kadiri maalum, kile ambacho kinamnasibu kila mwanadamu. Leo ile siha ulionayo Allah azza wa jalla amekupa kwa hikma na elimu alionayo subhanahu jalla jalalu, anajua kwa nini amekujalia na siha hiyo, na kwa nini amekujalia na riziki hiyo, kwa nini amekujalia na kiwango fulani cha Cha riziki iwe itakavyokuwa katika maana ya riziki. Haikunjui kwa kila mmoja kwa sababu ya hikma yake subhana na kwa sababu ya elimu. Na moja katika hikma ameitaja subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an, hasatan tukizingatia riziki kwa maana ya mali, ni kwamba lau riziki hii ya mali ingekunjuliwa kwa kila mmoja duniani, ingekuja kusababisha maafa na ufisadi mkubwa sana. Watu wangelikeuka mipaka ya Allah azza wa jalla, na watu wangeliingia katika maasi na ufisadi na uharibifu mkubwa. Allah jalla jalalu akituambia ndani ya Qur'an, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardh, lau Allah azza wa jalla angelikunjua hii riziki kwa waja, waja wangelikuwa leo wako katika hali mbaya sana ya kukeuka mipaka na ya uovu. Watu wangelikuwa katika hali ya baghi, ya uovu. Walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, Allah azza wa jalla anateremsha hii riziki kwa kadiri ambayo ameitaka yeye subhanahu jalla jalalu. Hebu kaa kidogo dakika kama mbili au tatu, fikiria, piga mahesabu. Leo wanadamu wote katika Kenya hii tu peke yake, sio nchi zote duniani, hii Kenya peke yake, watu wote wangelikuwa ni mamilionea, ingelikuwaje hali ya nchi yetu? Ikiwa hujafikiria vizuri ukasema ah, si hiyo ndio itakuwa ni vizuri zaidi, itakuwa neema hiyo. Hapana. Allah azza wa jalla ametuambia labaghau fil ardi, waja wangelifanya ufisadi na uovu mkubwa sana kwenye ardhi. Na hii inatokamana na kwamba mwanadamu anapojiona kwamba amefika daraja ya juu ya kiwango cha mali na kujitosheleza, kawaida ya maumbile yake yanampelekea kuingia katika uovu. Maneno ya Qur'an, Allah azza wa jalla akituambia innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Kawaida maumbile ya mwanadamu huwa huyu ni mwenye kukeuka mipaka na kuwa ni mwovu wakati anapoona ya kwamba amejitosheleza. Kwa maana kwamba leo wanadamu katika dunia hii wangelikuwa Allah azza wa jalla amewafungulia katika riziki, annas kul wahid minhum millionaire, hali ingelikuwa mbaya sana. Sio dunia nzima, nchi moja tu au mji mmoja tu, hali ingelikuwa mbaya sana. Maana kila mmoja yupo katika hali ya kuona kwamba istaghna, kwa hivyo atafikia katika tughyan. Kila mmoja anafanyia mwenzake kibri, kila mmoja atakuwa jeuri kiwango chake. Wewe kama una mali na mimi na mali, wewe kama milionea na mimi ni milionea, nitakuonesha na mimi nitakuonesha, nitakufanya hivi, nitakufanya hivi. Hali ingelikuwa mbaya sana, mbaya zaidi ya hivi ilivyo sasa hivi. Sasa hivi tupo katika hali ambayo Allah azza wa jalla ametuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas. Na hali hiyo ambayo ufisadi umeenea ni hali ambayo kuna baadhi ya watu wameneemeshwa na wengine hawakuneemeshwa. Sasa ingelikuwa watu wote wamepewa neema, ingelikuwa hali gani? Na Allah amesema dhahara alfasadu fil barri wal bahri, hii fasadi ingelikuwa kiasi gani? Tayeb. Sasa moja katika bishara kubwa ambazo Allah azza wa jalla amempa muttaqi ni bishara ya saatu rizq. Riziki tuelewe kwa maana hii pana ya katika ya sheria ya kwamba ni kila neema ambayo Allah azza wa jalla humtunuku nayo mja, neema iliyo na manufaa. Ilmu ni riziki. Leo Allah subhanahu wa ta'ala hukutunuku kwa ilmu, fahamu kwamba hiyo kadhalika ni riziki. Ilmu hiyo kuna waja wengi wengine waliitamani hawakuipata. Jina zuri na sifa nzuri ni riziki ambayo Allah azza wa jalla humpa mja. Waja wengi wameitamani kuipata hawajaipata. Na kadhalika siha, kadhalika afya, kadhalika amn wal aman, katika kuwa katika hali ya amani ni riziki. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah. Riziki ikawa inawajia pamoja na amani. Kwa hivyo riziki inakuja pamoja na amani, na amani ni miongoni mwa riziki za Allah subhanahu jalla jalaluhu. Ndio maana wale waliokosa riziki hii ya amani wapo katika hali ngumu na wanaitamani, kama vile yule aliyekosa chakula anatamani riziki ya chakula, na kila aliyekosa riziki ya Allah azza wa jalla huitamani. Aliyekosa afya na siha utamani, lau ningelikuwa na siha yangu ningelifanya kadhaa na kadhaa na kadhaa. Yule aliye na siha hata hana habari.
Ambaye hana mali atamani, ningelikuwa na mali mimi ningelikuwa nasaidia maskini, oh, najenga madaris, najenga misikiti. Na pengine yuko ambaye ameruzukiwa mali na Allah amempa ukunjufu mkubwa katika mali, hana habari ya mambo hayo. Wa hakadha. Sasa hawa wacha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi kwamba atawakunjulia katika riziki, akituambia katika sura At-Talaq subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, tumesoma hiyo mbele yake, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa namna au njia ambayo yeye mwenyewe hatambui. Na hii ibara ya Allah subhanahu wa ta'ala akituambia, anakusudia maana yake ya kwamba riziki hiyo itamjia kwa kila njia, itamjia kwa kila namna, bila hata wewe mwenyewe kufahamu. Kuna pahali ambapo unahitajia riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala fulani, lakini kwa sababu ya ucha Mungu wako Allah azza wa jalla atakuletea riziki ile bila wewe mwenyewe kuelewa. Pengine wewe unapiga mahesabu, hii riziki mimi nitaipata vipi? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ni ahadi ameitoa kwa wacha Mungu, ataileta riziki hii. Ndio maana mshairi ambayo na mashairi ambayo yanasibishwa kwa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala asema katika zile beti zake nyingi, mwanzo wake alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Mshairi ametoa maneno haya katika hii aya. Hii aya hii wama yarzuquhu min haythu la yahtasib, akayaweka katika maneno ya ushairi. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri wa kayfa takhafu al faqra wallahu raziqan faqad razaqa at-tayra wal huta fil bahri. Shikana na ucha Mungu, alaika bitaqwallah, kuwa na ucha Mungu. In kunta ghafilan, kama wewe upo katika hali ya ghafla, matokeo yake na malipo yake, bishara yake, yatika bil arzaqi min haythu la tadri, Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea riziki kwa namna na njia ambayo wewe mwenyewe huzitambui. Kisha mbele anatoa wasia na kukupa itmiinan na utulivu na kitulivu cha moyo, akikwambia wa kaifa takhafu alfaqra wallahu raziqan, na vipi ewe Muislamu leo unahofia ufukara na Allah azza wa jalla ndiye mwenye kuruzuku. Faqad razaqa at-tayra walhuta fil bahri, amekwisha kumruzuku ndege yule anaye tembea juu ya anga na samaki aliyoko baharini. Hawa wawili viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, aina mbili hizi zinaamka asubuhi, hazijui riziki zake zitatoa wapi. Ndege hana elimu wala hana ujuzi wa kwenda kumtafutia ili kwenda kutafuta riziki, apate riziki kwa ujuzi fulani au kazi fulani ataifanya kama alivyopewa mwanadamu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Ndege hakujaliwa hiyo, samaki hakujaliwa hiyo, lakini riziki zao wanazipata kwa sababu Allah azza wa jalla ndiye mmoja kutoa riziki. Sasa mtoaji wa riziki anatuambia kwamba ukiwa mcha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala atakukunjulia. Turudi katika aya. Riziki inateremka kwa mwanadamu kwa kiwango. Ina maana kwamba mja akiwa ni mcha Mungu inatoka qadha, inatoka qadari ya pili ya Allah subhanahu wa ta'ala ikisema mja wangu fulani huyu ambaye alikuwa amekadiriwa riziki fulani, sasa muongezeni kwa sababu ya ucha Mungu wake. Hiyo ndiyo maana yake. Hata ikiwa riziki ilikuwa imekadiriwa kiwango fulani, ilikuwa imebanwa, lakini kwa ajili ya ucha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi ya kwamba riziki hiyo ataikunjua. Na hii inatokamana na kwamba Allah subhanahu huandika na hufuta katika kadari akitakacho. Akituambia katika Qur'an, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu. Allah azza wa jalla hufuta atakacho katika lauhi mahfudh na udhibiti katika lauhi mahfudh atakacho. Kwa maana kwamba mja akifikia marhala na daraja hii ya uchamungu, hata ikiwa riziki yake ilikuwa katika qadar kwamba imekadiriwa kwamba ni kiwango kidogo maalum, Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya uchamungu wake ataifungua.